Lakini hawa majamaa walikuwa wanampenda Mungu sana na kumwamini sana. Wakati huyu mfalme alipokuwa ametoa sheria ya kwamba lazima watu waabudu miungu yake, ya kwamba kukiwa na, walikuwa wametoa sheria ya kwamba kutakuwa na vinanda vitapigwa, vinubi, kelele, hizo vitu zikifanyika vile, kila mtu anainama, anasujudu, anaabudu hizo miungu. Lakini hawa majamaa kwa sababu ya kumpenda Mungu sana, hawakutaka kukasirisha Mungu wao, hawakuweza kuinamia miungu hiyo. Bwana asifiwe. Na kukawa na watu Wakaldayo ambao walienda kuambia mfalme, kuna watu ambao hawasujudu miungu. Bwana asifiwe. Na sheria yako ulisema lazima tuabudu miungu. Mfalme akaghadhabika sana, akasema na waletwe hawa watu. Bwana asifiwe. Kukawashwa moto mkubwa sana, ili hawa watu waweze kutupwa katika moto ule. Bwana asifiwe. Nitaomba tuanzie mstari wa 8. Ukienda pale nyumbani utaanzia hapo mwanzo ufike mwisho, naamini ya kwamba utaelewa zaidi. Lakini wacha tuanzie mstari wa 8 ambao unasema, basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia, wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi, wakajibu juu ya Wayahudi, wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadreza, E mfalme, uishi milele. Wewe e mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti panda na filimbi, kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuru la moto uwakao. Wako Wayahudi kadhaa wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yani Shadrach na Meshach na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakukujali wewe, hawakuitumikia miungu yako, wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliosimamisha. Basi Nebukadreza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadrach, Meshach na Abednego. Basi wakaleta watu hao mbele ya mfalme. Nebukadreza akajibu akawaambia, enyi Shadrach, Meshach na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu, wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na sauti na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadrach, Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadreza, hamuna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako. Bwana asifiwe. Wacha tufike mahali pale kwanza. Amen. Tunapoona hawa wajamaa hawakushtuka wakati waliambiwa watatupwa kwenye tanuru la moto.
Hawakuwa na wasiwasi. Amen. Maana walimpenda Mungu wao sana sana na kumwamini kwa mambo makubwa. Wakajua hata tukitupwa katika huu moto hatutateketea. Hiyo ni imani iliyokuwa kubwa. Bwana asifiwe. Wakaambia mfalme, wakati mfalme aliwaambia lazima msujudie, wakasema hata hatuwezi kukujibu kwa hilo. Yule Mungu wetu tunayemwabudu, huyo Mungu ndiye atakayetutetea, huyo Mungu ndiye atakayetushindania, lakini hatutainamia sanamu. Bwana asifiwe. Unapoendelea pale chini 18 inasema ya kwamba bali kama si hivyo ujue, e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu yako, sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadrach na Meshach na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara 7 kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Bwana asifiwe. Hama jamaa wanaambiwa watatupwa kwenye tanuru la moto, lakini hawana wasiwasi, maana wanamjua Mungu wao ni Mungu wa aina gani. Bwana asifiwe. Wakasema moto huo uwashwe zaidi mara 7. Amen. Lakini hata wakati wanasikia hivyo hawashtuki, hawashukashuki, wanasimama imara, maana wanamjua Mungu wanayemtumainia. Bwana asifiwe. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa majeshi lake kuwafunga Shadrach, Meshach na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadrach na Meshach na Abednego. Na watu hao watatu, Shadrach na Meshach na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli, e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne, nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa Mungu. Kisha Nebukadreza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadrach, Meshach na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakatoka katika ule moto, na maamiri na manaibu na maliwali Na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakawaona watu hao, ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya mili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Bwana asifiwe. Haleluya. Hiyo ni historia ya hawa watu wa Mungu. Walipotupwa katika hilo tanuri la moto, hawakuogopa. Walisimama imara, wakatetea jina la Yesu. Amen. Maana tunapoangalia hapo mwanzo, walikataa, wakasema hawawezi abudu miungu mingine. Haleluya. Na walipo hawa majamaa ambao waliamriwa wawachukue waende wawatupe kwenye moto, hawakufika. Waliteketea kwa sababu ya ukali wa ule moto, wakafa wao wenyewe. Lakini hawa mashujaa wa Yesu ambao walitupwa kwenye huo moto hawakunuka hata moshi. Bwana asifiwe. Nywele zao hazikuchomeka, maana waliamini Mungu wao. Bwana asifiwe. Wakati unasoma historia hii, unapopitia katika changamoto, unapopitia katika hali ngumu, usome maandiko haya, unasikia kusonga mbele. Unaambia Mungu, nitakutumainia zaidi. Bwana asifiwe. Hawa watu wa Mungu walipotupwa kule kwa moto, waliendelea kumsifu Mungu mahali pale. Bwana asifiwe. Haleluya. Huyu mfalme alipotazama kwenye moto, akaona kuna mtu wa nne ambaye yuko mahali pale. Akaita watu, akawaambia, tulitupa hapa ndani watu watatu, lakini kuna mtu wa nne ambaye anaonekana. Bwana asifiwe. Na ninapoangalia vizuri, huyu mtu wa nne ni mwana wa Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Ambaye aliingilia kati kuja kuwanusuru watu wake ambao walimuonesha ya kwamba wanampenda na wanamuamini. Bwana asifiwe. Haleluya. Hawa watu walikuwa na imani kubwa ambayo ingelikuwa ni mimi na wewe leo, tuone moto umeashwa pale na uambiwe ya kwamba usipofanya hivi tunakutupa kwenye huo moto, wengi tungeabudu. Bwana asifiwe. Tungeliabudu kile tunaambiwa tuabudu ili tuepukane na huo moto. Lakini hawa majamaa walikataa, maana walijua hata tukitupwa kwenye ule moto na tufe ndani, bado tunaenda kwa Mungu. Bwana asifiwe. Hatutamkasirisha Mungu wetu, hatutachukulia damu ya Yesu bure. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakasimama kidete, wakasimama mashujaa wa imani. Haleluya. Kanisa la Bwana, asubuhi ya leo, mchana wa leo, nimekuja kukuambia ya kwamba mpende Mungu wako kwa moyo wako wote. Bwana asifiwe. Na uwe na imani thabiti mbele za Bwana. Amen. Tunapoangalia upande wa upendo, upendo umekuwa ni mchache sana. Tumekuwa hatupendi Mungu vile inavyopaswa. Tunajipata tunapenda mambo yetu, tunapenda kazi zetu, tunapenda wapendwa wetu, tunapunguza upendo wetu na Mungu. Mungu anakuwa yeye ndiye next, mambo yetu yanakuwa ni ya kwanza. Bwana tusaidie. Tunapopenda hali zetu, hakika hata wakati tutakuwa tunaita Mungu hataweza kuonekana, maana tumeyaweka mambo yetu mbele. Tumesahau kuna kazi, Kazi ya Mungu ambaye alituitia. Amen. Hawa majamaa kama hawangelisimama leo hii, ungekuwa unajifunza kutoka kwa nani? Bwana asifiwe. Pia nawe kuna mtu anakuja hapa nyuma yako, anafaa ajifunze kutoka kwako. So ni lazima umpende Mungu na umuamini. Bwana asifiwe, ili uache alama. Bwana asifiwe. Haleluya. Hawa watu waliacha alama ambayo tunaiona hata leo. Unapoisoma unasikia kusonga mbele. Hata nawe asubuhi ya leo ambia Mungu akusaidie katika kizazi hiki chako uache alama ambao watu watakuwa wanaangalia wanasema fulani alipitia hii na hii na hii na alisimama. Bwana asifiwe. Hakumdunisha Mungu wake, hakumkasirisha Mungu wake. Bwana tusaidie. Siku nyingi tumekuwa tunamkasirisha Mungu kwa sababu kuna wakati unapaswa uwe katika nyumba ya Mungu haupatikani. Unasema nisipoenda kutafuta watoto wangu watakula aje? Bwana tusaidie. Amen. Na umepewa siku 6 ya kutafuta. Siku ya 7 unaingia kwa nyumba ya Mungu kumtukuza na kumshukuru. Lakini hata hiyo siku ya 7 wengi tunajipata tuko katika shughuli zetu za kila siku. Tunajipata tuko katika mambo yetu. Bwana asifiwe. So tumekuwa tumeweka mambo yetu mbele. Na wakati tunapokutana na mambo magumu, tukimuita Mungu anatusikia, yes, lakini anakutazama, anakuangalia, aone kama hiyo hali itakubadilisha, umrudie. Bwana asifiwe. Haleluya. Wengi tunakaza shingo na mwisho wa siku shingo zetu zinavunjika. Tunajipata tumeangamia. Amen. Lakini wacha tukaze kumpenda Mungu, tumwamini Mungu. Maana unapomwamini Mungu kuna mambo ambayo watu wataangalia waone hii haiwezekani. Huyu mama ni kuenda anaenda. Lakini kwa sababu umemwamini Mungu, wanakupata bado unaendelea. Wanasema kuna Mungu wa Mama Nyangabire. Bwana asifiwe. Kama leo tunavyosema kuna Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Bwana asifiwe. Kuna hali umekuwa ukizipitia katika maisha, na hizo hali ni moto kushinda hata huu moto ambao Shadrach walipitia hapa. Bwana tusaidie. Lakini katika moto huo, katika mambo hayo unayoyapitia, kaa hapo ukimuita Mungu, ukimwamini Mungu, ukiambia Mungu, hata sasa wewe ni Mungu, sitakata tamaa. Bwana asifiwe. Na Bwana anakupokelesha ushindi. Amen. Bwana asifiwe. Tumwaminie Mungu katika maisha yetu ya wokovu, katika maisha yetu ya ndoa. Ninaposimulia kidogo kuhusu jambo fulani ambalo nimepitia katika maisha yangu. Wakati Judy anasema kuishi kwake ni muujiza, hata nami ni muujiza. Bwana asifiwe. Na kuna mahali Bwana anakupeleka Judy. Kaa tu katika miguu ya Bwana. Nyenyekea katika miguu ya Bwana. Tenda yaliyo makusudio ya Bwana. Kuna mahali Mungu anakupeleka na itakuwa ni ushuhuda. Bwana asifiwe. Kuna siku moja nilijifungua my second born ambaye saizi ako na 22 years, anaelekea 23. Na wakati nilijifungua huyo mtoto, placenta ilikatalia kwa tumbo. Wakati hiyo placenta ilikatalia kwa tumbo, wamama tunajua placenta ikikatalia kwa tumbo, anything can happen. Yawezekana uende kwa baba, Amen. But nikaambia Mungu, nimekuserve tangia nilipojijua mimi ni nani. Bwana asifiwe. Maana nimelelewa katika nyumba ya Mungu. Nimekuwa katika nyumba ya Mungu. Na wakati nilipojijua mimi nimeokoka, ninakutumainia, nimekaa kwako Mungu. Nikaambia Mungu, ninaamini ya kwamba hii placenta itatoka kwa hii tumbo, haijalishi itachukua siku ngapi, lakini ninakungojea. Bwana asifiwe. Nilikaa na placenta for 3 good days. Siku 3 placenta ikiwa kwa tumbo. Siwezi simama, siwezi inamisha hii tumbo. Niliishi hivi 3 good days. Watu wa Mungu wakawa wanakuja kuniombea. Na huyu Mungu wa neema ambaye aliniponya hiyo wakati. Bwana asifiwe. Huo ulikuwa ni moto wa kunipeleka kaburini. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini Bwana alinipigania kwa hiyo situation. Akaniambia, mwanangu, niko na wewe. Sitakuacha. Kama vile umesimama nami, hata nami nitasimama na wewe. Bwana asifiwe. Wakati pia nilijifungua my fourth born, third born, yeah, waise, placenta pia ikakatalia kwa tumbo. Na hapo ikawa ni worse. My mom akakosa amani mahali alipokuwa, akatumanisha nipelekwe nyumbani. Nilipofika nyumbani, placenta imebaki half of it, nusu yake, nusu imetoka, nusu imebaki ndani. Nikaenda nyumbani. My mom akaniangalia, anashindwa, huyu mtoto mbona amenona hivi? Kumbe si kunona, ni kufura, nimefura mwili, ni kuenda naenda. Lakini wakati niko katika hiyo hali, nikaambia Mungu, hata sasa ninakutumainia wewe. Sitakata tamaa kwako, maana ninakuamini. Maana nilikuwa nimeshuhudia mambo mengi ambayo Bwana alikuwa ametutendea kama familia. Na nikamwamini Mungu pia kwa hilo. Na Mungu alikuja. Bwana asifiwe. Baada ya wiki, imagine that, hiyo nayo ilikuwa ni 1 week. Bwana akaniweka huru. Bwana asifiwe. Yawezekana kuna mambo kadhaa wa kadha unapitia katika maisha haya, ni zaidi ya moto. Bwana asifiwe. Yawezekana huna amani kwa nyumba yako. Nimekuwa nikiangalia hata kuna ladies ambao wengi wanalala nje. Amepigwa na mume, amelala nje, but asubuhi anarudi kwake. Bwana asifiwe. Huo si ni zaidi ya moto? Anaendelea, anasema sibanduki kwa hii ndoa, nitasimama. Bwana asifiwe. Na anapoendelea kumwomba Mungu na kusimama, unapata hali imebadilika. Huyo mume amebadilika, amepokea wokovu. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Si rahisi. Hama jamaa haikuwa rahisi kwao. Walikuwa na uwezo wa kukata tamaa. Wakati walipoona huo tu moto, wangesema hapana, mimi siwezi ingia kwenye huu moto, afadhali niabudu hii miungu. Bwana asifiwe. Lakini hawakuweza kurudi, hawakurudi nyuma. Bwana asifiwe. Ulipoamua ni mbele, wacha iwe ni mbele, usirudi nyuma. Bwana asifiwe. Hata nini ifanyike, usimpinge Yesu. Bwana asifiwe. Mtetee Yesu, simama kwa ushujaa. Amen. Maana hapo nyuma yako kuna mtoto ambaye anakutazamia. Ukikata tamaa leo, huyu mtoto atamwangalia nani? Bwana asifiwe. Kuna majirani wanaokuzunguka, wanakuangalia. Kama hali zako zitakufanya ugairi, ni nini itawaleta kwa Mungu? Bwana asifiwe. Wakati ulipookoka, Lazima usimame. Wewe ni ushuhuda. Wewe ni barua. Bwana asifiwe. Maana kama majamaa hawa hawangekuwa barua nzuri, Bwana asifiwe, wangeligairi njia zao na waabudu miungu hiyo ambayo ilikuwa imeinuliwa, na huyu mfalme hangelijua ya kwamba kuna Mungu. Bwana asifiwe. Lakini wakati waliposimama, hata mfalme alijua kuna Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Amen. Hata katika hiyo hali unayopitia mama, kijana, ndugu yangu, simama ili watu ambao wanakuzunguka waseme na Mungu wa fulani yupo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kanisa, ni wakati wa mwisho, na unapoangalia vile mambo yanavyoenda, ni vizuri kujipeana mikononi mwa Bwana, kumwaminia Mungu kwa mambo yako yote. Tusiwe watu ambao tunaamini Mungu na ili hali tunajichanganya na mambo mengine. Bwana tusaidie. Maana tunapojichanganya kwa mambo mengine, hata tukiliita Mungu hatapatikana, hata tuonekania, hata tushindania. Bwana asifiwe. Hawa watu kama hawangeweka tumaini lao kwa Mungu, wangeliteketea. Tusikubali tuteketezwe na mambo yanayotuzunguka. Tusikubali tuteketezwe na mambo ambayo yanatusukuma, ili hali Yesu alijitoa kwa usalama wako. Bwana asifiwe. Nashangaa sometimes nikiangalia, nikiona kuna watu ambao wanasema wanamtumainia Mungu, lakini unawapata wako katika miungu mingine. Miungu si lazima uchonge kitu uweke mahali pale ili ukiabudu. Kuna aina mingi ya miungu ambayo sisi wanadamu tumejiekea. Yawezekana muungu wako huo ni huyo mtoto wako, ni hiyo kazi yako, ni mume wako au ni mke wako. Bwana tusaidie. Yawezekana huyo mtu ambaye umemfanya kuwa muungu wako akutoe katika njia za Mungu. Bwana asifiwe. Mume wangu amesema nisiende, nisifanye kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Anakutoa katika mapenzi ya Mungu, na wewe unaamini, unajiekea huyo ndio Mungu wako, nitamsikiza, na hauitani kwa msaada. Uambie ndugu ama dada, nina hili ninalolipitia na sitaki niendelee kuwa kwenye kifungo, nataka msimame na mimi, huyu mume wangu aniruhusu kwenda katika nyumba ya Mungu, ama huyu mke wangu aachane na mambo fulani. Tumetosheka na vile tulivyo. Bwana tusaidie. Mtu anatoka kwenye nyumba ya Mungu anaenda kuonwa. Kuna watu wa aina hiyo, ati nimeenda kuonwa, ni nani ambaye anasababisha hali hii katika nyumba yangu? Hii magonjwa ninayoyaona si ya kawaida. Unaenda kuonwa nje ya nyumba ya Mungu, kando na mtumishi wa Mungu. Bwana atusaidie, tusiwe na miungu mingine ila Mungu wetu.
Yeye atakayetuokoa katika mambo mazito. Yeye atakayetufanyia njia. Bwana asifiwe. Wakati umefika mwisho, siku hizi za mwisho, wacha tumtumainie tu yeye. Tusiangalie kando na kando, maana wakati utakapoangalia kando na kando utaanguka. Tazamia Yesu msalabani. Bwana asifiwe. Usiangalie rafiki yako anafanya nini, atakushusha moyo. Maana kama Shadrach, Meshach na Abednego wangeliangalia umati wote waone watu wote wamesujudu, pia nao wangelisujudu. Waseme, mbona sisi peke yetu tumebaki? Wacha hata nasi tusujudu. Bwana atusaidie. Wao walimtazamia Mungu, wakasema huyu Mungu tunayemwamini, huyo ndiye tutakayemwabudu. Bwana asifiwe. Kanisa, siku ya leo wacha tumwangalie Yesu, tumwabudu yeye peke yake. Bwana asifiwe. Ni yeye tu ana neno la mwisho la maisha yako. Bwana asifiwe. Thank you, Lord. Bwana anatafuta watu wale watakaomwamini kwa mioyo yao yote, watoe imani yao kwa wanadamu. Maana siku nyingi tumefail katika maisha juu ya kuamini wanadamu. Bwana asifiwe. Wokovu wetu umekuwa ukitingizika juu ya kutazamia watu. Unaweka imani yako kwa mtu, unasema huyu ndiye atakayenisaidia, na kumbe si hivyo. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie kanisa. Haleluya. Naomba kanisa la Bwana tuweze kusimama mbele za Bwana. Tumwambie tu nyakati hizi ambazo tunaishi.